Bora angekuwa amerudi mkuu Kipesile, afadhali tungekuwa tushajua cha kufanya. Na kama unavyoona siku kadhaa Ramadhani inaingia.
Mama mkuu nilivyomtengeneza kawa kama komando kipenzi. Kananioneaga sana, kalota kakomesha leo. Nataka nikampake michanga kichwani. Nenda kuchota michanga na kuja kumwagia kichwani.
Ndugu yangu, hapa ninapokuambia nisijielewi nafanyaje, yani sielewi mpaka mimi binafsi tena najiogopa mimi mwenyewe.
Ina maana mimba ya juzi tu hapa umepima, madaktari wamekwambia kishakuwa kiumbe kabisa kimekomaa. Au nachokushauri inatakiwa unywe kombe.
Tukikumbuka ni kwamba Kipesile alisema kabisa kwamba kipindi cha Ramadhani ni kwamba wachawi wote huwa wanapungukiwa nguvu, na hii hali ya mama yake ikiendelea hivi hivi mpaka mfungo wa Ramadhani, basi mama yake ana uwezekano mkubwa wa kupoteza maisha kabisa. Sasa kama na wewe ni mmoja kati ya mashabiki ambao mnapenda sana kumuona mama Kipesile akipoteza maisha, basi onyesha upendo wako kwa kubonyeza neno subscribe lililo chini ya video hii hapa hivi. Kama na wewe pia ni mmoja kati ya mashabiki sana wa movie hii ya Kipesile, basi naomba unisikilize katika video hii mwanzo mpaka mwisho. Mwishoni utaniachia komenti yako kuhusiana na hiki kitu ambacho ninakwenda kukueleza. Tuliona katika episodi zilizopita ni kwamba mama yake na Kipesile ni kwamba alijitoa akili na kuweza kuingia katika mwili wa Halima. Hii ilikuwa ni kwa sababu tu anataka kwenda kumtega babake na Halima aweze kufahamu asili ya nguvu zake, lakini pia aweze kufahamu katika lile banda mna kitu gani. Lakini ni kwamba tuliona mama yake na Kipesile aligonga mwamba kama ilivyokuwa kawaida yake. Mara nyingi sana amekuwa akijaribu kwenda kumpima babake na Halima, lakini kilichokuwa kinamtokea ni kwamba amekuwa akigonga mwamba mara nyingi sana. Hajawahi kutaka kukubali kwamba yeye hamwezi kabisa mzee huyu. Ametumia njia nyingi sana na mbinu nyingi sana, lakini mbinu zake zote ambazo alizokuwa akizifanya zimekuwa zikigonga mwamba mbele na babake na Halima. Na kitu kilichokuja kumtokea ni kwamba amekuja ameganda, ni kama mtu ambaye anacheza Squid Game. Yalikuwa ni maneno ya Doli ambayo alikuwa akimweleza Uncle Mighty. Lakini pia huko kwa upande wa Mariam ni kwamba hali yake inazidi kuwa tete zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda, ndivyo ambavyo anazidi kuonyesha mambo ya ajabu na mambo ambayo yanazidi kumtisha sana mdogo wake Kitupe. Kitupe ni kitu gani ambacho anakwenda kukifanya? Hana kimbilio jingine zaidi tu ya kwenda kwa shehe kuomba msaada, kwa sababu hata mara ya kwanza dada yake alipoingia katika hali ngumu kama hiyo ya kufuatiliwa sana na washirikina, basi shehe huyo ndo mtu pekee ambaye alionekana kwa kiwango kikubwa sana kuwasaidia mpaka dada yake akaja akarudi katika ile hali yake ya kawaida. Lakini mzee huyo pia, huyo shehe ambaye wao wanategemea kwamba atakwenda kuwasaidia, basi naye ana vita kubwa sana ambayo ametangaziwa tayari na Kipesile, ambapo yeye mzee huyo hakuwa anafahamu kwamba ni kitu gani ambacho yeye amemkosea yule mtoto, lakini nadhani atakuja kufahamu baada ya kuwa Madam Mariam na Kitupe watakapokwenda tena kupeleka hitaji lao ambalo limewafanya kipindi hichi wawe katika hofu kubwa sana, kwa sababu kwa mambo ambayo yanazidi kuendelea kwa Mariam ni mambo ambayo sio kawaida na ni mambo ambayo yatamtisha hata yeye mwenyewe shehe, kwa sababu inawezekanaje kiumbe kisichokuwa binadamu kiweze kutungisha ujauzito kuja kwa Mariam? Sijui ni kitu gani ambacho shehe atakwenda kukifanya, au je, shehe atakwenda kufanikiwa kweli kuweza kumsaidia Mariam au hatofanikiwa, ingawa na yeye tayari yupo katika vita ambayo kubwa sana ambayo yeye hajui ni kiasi gani ambapo atakwenda kupigana nayo na hajui kama atakwenda kufanikiwa au hatakwenda kufanikiwa. Lakini pia Kipesile bado anatuacha njia panda sana, kwa sababu hapo awali alishasema kwamba yeye anataka kuachana na uchawi na aendelee na mambo yake, lakini pia upande wa pili ametangaza vita na shehe, na kama akiacha uchawi kweli, unadhani ni kivipi na ni kiaje atakwenda kupigana na shehe? Lakini pia huku upande wa pili amekuja amemkatalia tena mama yake kwamba hatoweza kumsaidia kwa sababu yeye alishasema anaachana na yule mzee na anaachana na mambo yote. Lakini pia tunamuona anakuja kupata taarifa kwa Uncle Mighty kwamba mama yako ameganda na kuna uwezekano mkubwa anaweza akapoteza maisha. Kipesile anaonekana kuwa na huruma tena na kutaka kumsaidia mama yake. Kwa Kipesile bado anatuacha njia panda. Je, Anaachana na uchawi au haachani nao? Sasa wewe ukiwa kama shabiki yetu na ni shabiki ambaye unamfuatilia sana KIPESILE, basi unaweza ukaangusha komenti yako hapo chini, ni kitu gani ambacho wewe unakiona kwa KIPESILE. Je, ataacha ushirikina au ataendelea nao? Lakini kabla hujaangusha komenti yako hapo chini, hakikisha kwanza umegusa neno subscribe linaloonekana chini ya video hii. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umejijengea nafasi ya kwanza kupata episodi mpya kila ambapo tunakuwa tunaziachia hapa. Support yako ni ya muhimu sana kwetu. Mpaka wakati mwingine, bye bye.